Walimu wanaofundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Mwembeni iliyopo huko mkoani Geita wameomba serikali kupitia Wizara ya Elimu kuboresha sera ya elimu jumuishi na kuwatenganishia madarasa wanafunzi hao wenye mtindio wa ubongo, wakidai kuwa ni hatarishi kuwachanganya na wanafunzi wasio na ulemavu wa aina hiyo. Shule ya msingi Mwembeni inayotoa elimu jumuishi kwa wanafunzi 56 wenye ulemavu wa aina mbalimbali inatumia darasa moja na kwa wakati mmoja kuwafundisha watoto hao. Mwenzetu Esther Sumira ametuandalia taarifa ifuatayo.
Licha ya sera ya elimu kuelekeza wanafunzi hao kusoma darasa moja, lakini kulingana na mazingira hatarishi kwa baadhi ya wanafunzi katika kitengo hicho, inawalazimu kuwatenganisha, lakini wameshindwa kufanya hivyo kwa sababu ya upungufu wa vyumba vya madarasa.
Kila wakati wao viziwi huwa wanapenda kuwa peke yao peke yao.
Nchi yetu na sisi kama walimu tusimame imara.
Kwa mantikio, wanapaswa kuwa katika chumba chao maalum, hawapaswi kuchanganyikana na watu wengine.
Tumetumia gharama kubwa sana ya nchi yetu, kumbe tunapaswa kuiunga mkono serikali yetu na chama chetu.
Hivyo basi, ukiwachanganya wanafunzi viziwi na wenye ulemavu wa akili, unaangalia pale ni vitu viwili tofauti.
Sisi ni watumishi, tunapotenda maendeleo hatukosei. Kwa hiyo na mimi siku sita nilikuwa na shughuli nyingi, nimeitikia wito wa mwenyekiti wa wazazi wa wilaya ya Chato pamoja na wote walioandaa kuja kushirikiana nanyi, lakini pokeeni salamu nyingi sana pia kutoka kwa katibu wa wazazi wilaya ya Geita.
Huyu mwenye ulemavu wa akili muda wote anaweza akashika hata silaha akajeruhi mtu mwingine. Lakini huyu kiziwi pia, kwa sababu anapenda kukaa peke yake, ana ubaguzi, hataki kukaa katika chumba chenye watu wengine. Kwa mantikio inakuwa ni vigumu sana kuwaweka katika chumba kimoja.
Basi.
Nilikuwa naomba mtujengee madarasa, vyumba havitoshi. Isitoshe tuko wanafunzi wengi, viziwi na mabubu na walemavu wa akili. Viziwi hao wanakuwa wanatupiga tuko wote darasani. Naomba mtujengee madarasa.
Pia kitengo hicho cha elimu jumuishi kinakabiliwa na changamoto ya vifaa vya kufundishia pamoja na upungufu wa walimu, na waliopo ni wawili huku uhitaji ni walimu wanne.
Hali ya ufundishaji wa zile stadi wanazopaswa kuzipata inakuwa kidogo ni ngumu.
Mwalimu anayefundisha wanafunzi wenye mtindio wa ubongo amesema kwa sasa wazazi wengi wamekuwa na mwitikio wa kuwapeleka watoto shuleni, na wanapoanza masomo wamekuwa wakionyesha mabadiliko makubwa katika kuelewa kile wanachofundishwa darasani.
Tukishamfundisha hii hatua ya kwanza akaweza kuvipanga mwenyewe, basi akishamaliza kuvipanga ina maana anahamia hatua ya pili. Hatua ya pili sasa tunaweza kumfundisha kwamba pengine kupiga mswaki, anatoka nyumbani hajui kupiga mswaki, labda pengine anakuja na tongotongo.
Katika kukabiliana na upungufu wa vyumba vya madarasa katika shule hiyo, uongozi uliendesha zoezi la harambee kwa ajili ya kupata fedha na vifaa vya ujenzi kwa wadau wa maendeleo ya elimu na wazazi.
Tumeendesha harambee kwa mahitaji yao maalumu.